Ladies and gentlemen, huyu mwenye mnaona hapa ni Evans Kosgei na huyu alikuwa bibi yake ambaye anaitwa Jacqueline. For the first time nasema mtu auliwe kama ameona afanyia mwanaume hivyo. For the first time nasema kama unaweza fanyia mwanaume hivi, pia wewe uuliwe. Huyu ni Evans ameweza kuua Jacqueline. Na polisi wamesurrender hiyo kesi, wamesema hiyo kesi hawawezani nayo. Lakini mimi naunga mkono wale mapolisi, naunga mkono huyu mwanaume ambaye anaitwa Evans Kosgei. Guys, kujeni niko na evidence niwaonyeshe. Na before niwaonyeshe guys, there is no way utauza vitu zako zote. Mulianza from zero, ukauza vitu zako zote, ukasomesha mtoto wa watu high school, ukamsomesha tena sijui university, alafu after sasa amepata job ndio anakutoka na mko na mtoto na yeye, na huyo mtoto hata watu wanajua. Hmm? The guy has totally suffered. Unaambiwa wachana na Shadrack unakataa. My friend, listen to this. Kujeni niwaonyeshe evidence. Huyu mwanaume amesikia vibaya sana. Hala. Sasa watu wangu, ndio hizi evidence. Sasa after Evans Kosgei kumuua Jackie, alienda kwa Twitter akasema, "Rest well my queen, I loved you but you loved someone else. Choices have consequences." Nataka niwapeleke tu moja kwa moja mujionee. Juu huyu Kosgei Evans alitaka kujiua lakini sijui kama ameshikwa ama hakushikwa, ilikuwa date 9. Aya. Aya, Kosgei Evans akaenda tena kwa Twitter akapost tena akisema, "Rest in peace if you are deaf, but if you are still breathing then learn a lesson that better tell someone straight to the face than I will love you alone or I will not love you than triple dealing. Hope all other girls before you learn a lesson." Guys, nataka kuwasomea hizi messages za Evans Kosgei, alafu nitarudi niwaelezee what happened pole pole kama watoto wadogo, ndio muweze kuelewa, ndio wasichana muache tamaa. Muache tamaa wasichana, shame on you. Sasa guys, hii ni message ya WhatsApp ya jamaa anaitwa Shadrack mwenye sasa alifanya Jacqueline aweze kuacha Evans Kosgei after all struggle, after amemsomesha, ameuza mbuzi zao, ameuza mashamba yenye alikuwa amepewa na babake. Imagine guys, Jacqueline akaona, akaenda akapatana na Shadrack Kiprop. Hizi ni meseji zake na Shadrack Kiprop. Imagine guys, mwanaume mmetoka na yeye from zero, alafu ukiona mwanaume mwenye ako na pesa, unamtoka mwenye amekutoa from zero, unaenda kwa huyo mwenye ako na pesa. Mutauliwa muishe kabisa. This is wrong guys, don't try it at all. Afadhali uende ukatesekee Gulf kama mimi. Aya, hapa unaona wanasema ya kuishi pamoja. Aya, huyu mwingine anamwambia haina noma, we ndo utanipanga tu. Aya, hapa huyu mwingine anamwambia poa, Evans ako hapo Ruiru, so we sijui tutafanya aje. Aya, huyu Shedi anamwambia ako anakaa mama aje. Aya, Jackie anamwambia anaishi hapo Ruiru, ako job. Aya, Shedi anasema haina noma, we ndio utanipanga tu. Aya, nani ndio huyu anasema anafanya kazi hapo Ruiru, ulihama. Aya, anasema Ruiru side gani? Anamwambia sijui hata but ako hapo tu Ruiru. Anamuuliza tena ulihama? Hapa Jackie anamwambia bado but nitakushow. Haya, Shedi anamwambia ama we uko na mpango gani? Haya, Jackie anamwambia sina mpango yeyote. Haya, Shedi anamwambia Jackie anamwambia unanipenda na mtoto wangu. Haya, Jackie anasema tena ama nimpeleke Jiro Jiro kwao kwanza, sisi tuanze fresh. Imagine guys, imagine guys, huyu ni Jackie before auliwe na Evans Kosgei. Imagine wewe kama umetoka na mwanamke wako from zero, mkiwa high school, amekulipia school fees mpaka akakupeleka ukasoma university, ukapata Bachelor of Education, ukaenda ukapatana na akina Shadrack Kiprop. Kwanza wewe Shadrack Kiprop, mali huko nikikupata mi nitakuchapa ngumi ya macho na mapua, my friend, na ya hapa kisogo. Hey, we Shadrack uniju, utaenda aje kuharibu ndoa ya wenyewe? Unajua kuna mtu hapo alafu unaenda. Hizo ni maswali gani? Yaani wewe nikikupata Shadrack Kiprop, my friend, you will tell the world. Sasa hii ni aibu gani surely? Umalaya. Hii ni umalaya. Shadrack Kiprop, mali ulipo, may you never know peace. Hata usiwahi pata hata bibi ukae na yeye. Sasa unaharibu ndoa ya wenyewe kwa nini? Hapa hakuna cha ati msichana ndio alikuwa na makosa ama nini, wote wawili wako na makosa. Na nyinyi wasichana mtauliwa, mtaendelea na kuuliwa. My friend, mtauliwa sana, mnauliwa, mtauliwa vibaya sana juu ya tamaa. Haya, tuendelee guys, haijaisha, tuendelee. Mambo imechemka guys. Unaona sasa hiyo nini ya WhatsApp yenye nimewasomea hapo sasa ni huyu jamaa anaitwa Shadrack Kiprop vile anakatia huyu Jacqueline. Kumbuka Jacqueline ameolewa na Evans Kosgei, huyu mwenye mnamuona hapa kwa nini kwa screen. Ndio ameoa Jacqueline na walianzana wakiwa high school mpaka akamlipia school fees kila kitu, akamsomesha mpaka university, wakazaa mpaka mtoto. Sasa huyu jamaa ameishiwa. Jacqueline ameenda akaona Shadrack Kiprop mwenye ako na manyumba ya kifahari, anaendesha magari ya kifahari. Sasa anajaribu kutoroka huyu jamaa wake ambaye ni mzee wake, anajaribu kumtoroka aende akakaa na yeye. Aya, sasa hapa ndio maana unaona Evans ako kwa Facebook Messenger akichat na Jacqueline, lakini Jacqueline amchati kabisa, ni kama Evans Kosgei anajiongelesha. So hapa anasema aje? Haya, look at the consequences enye umeletea mtoto wangu. Shame on you, hata una aibu ukienda na mtoto yangu na huyo mjinga. Utaishi kuregret for the rest of your life, I swear to God. Aya, hapa anaendelea anasema mpaka Jeru amekuwa confused, ajui anaongea na nani. The earlier the better, Jeru, correct Jeru. Aya, good night nakupenda but ujue bado niko na machungu kwako. Ukiwa free na mimi the more, ukiwa free na mimi the more nasahau hiyo maneno na tuendelee, but ukiendelea kuongea mambo mbaya ama unanijibu vile unataka ndio mambo inaharibika zaidi. Be submissive and respect me as your husband na sio tafadhali. Aya, anarudi tena anamwambia protect our kid at all cost. Aya, anarudi tena anamwambia kumbuka Jacqueline ni kichwa ngumu, malaya, sijui nini. Yani jamaa anajiongelesha hapa, anamwambia aje, bado ulizima hiyo Airtel jana ukafungua saa hii tena. Anyway, endelea, najua uko unaongea na huyo mjinga, you never learn. Unaambiwa kitu unajifanya unalia kufurahisha tu watu ndio waone waseme umebadilika, but wapi? I want you. Mi sitakuuliza tena ati hii namba ni ya nani. Usiponiambia utajionea action mwenyewe. Hey! Guys, hivyo ndio mambo ilikuwa. Hivyo ndio mambo ilikuwa. Wasichana mmekuwa na tabia mbaya sana. Naona watu wakisema ati sijui mtu ako na haki ya kupenda kila mtu. Eh? My friend, mimi for the first time na support huyu jamaa. Kwa nini? Guys, hata kama ni wewe, walipatanga mtoto wakiwa form sijui 2. Aya, huyu jamaa akajisacrifice, akachukua mtoto mpaka akamlea mpaka msichana akarudi shuleni akamaliza form 4. Kutoka hapo guys, kutoka hapo imagine pia wazazi wengine sijui niseme nini. Imagine baba ya Jacqueline akamkataza asiolewe na huyu jamaa anaitwa Kosgei. Ati saa hii vile amesomeshwa mpaka university mpaka akapata job, ndio sasa babake after sasa kupatana na Shadrack Kiprop na huyu Stanley, ati sasa ndio babake anataka olewe na huyu mtu mwenye ako na pesa. Pesa hata zenye hamjui zimetoka wapi. Wazazi, why are you doing this to your kids surely? Hmm?
Wazazi wengine mnapotosha watoto wenu na watazidi kuuliwa. My friend, I'm telling you, this is the high time you talk to your girl child. Otherwise mtakuwa mnasikia tu maiti kila siku kila siku. There is no way you can dare to do this to this gentleman. Imagine hata huyu jamaa anasema tu vizuri, aki for the sake of our child please come back. Anashinda akimkanya Jacqueline asikii. Jacqueline anataka mwanaume mwenye ako na pesa.